Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninalibariki neno hili la jioni leo, nguvu yako ikaketi katikati ya neno, kupitia neno nikapate uzima, nikafunguliwe, kila vifungo vya adui vikaniachie kwa jina la Yesu. Kupitia neno, mamlaka, malaika wazamu wateremke jioni ya leo mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Leo nataka nifundishe somo linasema kweli tatu za mahakimu wa hatima ya mtu ya kesho. Kuna kweli namba moja ambayo inaamua hatima ya mtu ya kesho. Hakimu wa kwanza wa hatima ya mtu ya kesho ni Mungu. Na kama mwanadamu yoyote akikosa kweli hii moja ya kuweza kumwamulia hatima yake ya kesho, hakuna mtu anaweza akaamua. Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, anasema nalikujua kabla sijakuumba, nalikutakasa kabla haujawekwa tumboni mwa mama yako. Nalikujua kabla wewe hujazeeka, Mungu anakujua. Kabla hujawa na familia na ndoa na watoto, Mungu anakujua. Kabla hujaitwa hilo jina unaloitwa leo, Mungu alikujua. Ni nani ambaye anaweza akakubabaisha? Ni nani ambaye anaweza akakukatisha tamaa? Ni nani ambaye anaweza akakuvunja moyo? Wanaokuvunja moyo kuanzia leo, waambie mtanivunja moyo tena, maana nimejua yuko hakimu wa kweli ambaye ni Mungu aliye hai. Wale wanaokukatisha tamaa, waambie msinikatishe tena, maana yuko Mungu aliye hai mwenye kuamua hatima ya mtu ya kesho. Unajua wanadamu wanaweza wakaona hatima ya mtu ya kesho. Wanaweza kuwepo mtu katika familia wakaiona hatima yake ya kesho, wakaona kusudi lake la kesho, lakini ukakuta kuna watu ambao wanaweza wakainuka wakazuia kusudi la mtu ndani ya mtu, wakaona kwamba hichi kichwa ni kichwa cha elimu sana, kwamba tukikiruhusu kisome kitaenda mbali sana. Sasa wanachofanya kuizuia hatima ya mtu ya kesho, wanaanza kuweka vita na vikwazo juu ya elimu ya yule mtu ambaye wanaiona hatima yake ya kesho. Yusufu pamoja ndugu zake walimuuza, akaenda kwenye nyumba ya Potifa, na mke wa Potifa akamsingizia uongo, akakamatwa akawekwa jela ila maono yake ya kesho. Lakini bado Yusufu aliamini ya kwamba yupo hakimu wangu wa kesho ambaye ni Mungu, ataweza kuiamua kesho. Halo? Yesu alipozaliwa katikati ya zizi la ng'ombe, na walipojua tu ya kwamba yuko mfalme amezaliwa, Herode alijua ya kwamba Yesu amekuja kwa habari ya ufalme wa dunia hii. Akasema watoto wauawe, watafute watoto wenye umri fulani wauawe, waende huku na kule watafute huyu nani ambaye amezaliwa. Yote hiyo ni kutafuta hatima ya mtu ya kesho ili iweze kuuawa. Idhani kwamba kuzuia kwake ndio kunaweza kufanikisha kuizuia hatima ya mtu ya kesho. Sababu hiyo Mungu akaagiza malaika akamwambia Yusufu, kimbilia Misri, kwa sababu Herode anatafuta kumuua mtoto. Kuna watu wanaweza wakatafuta maisha yako, lakini wewe haukuja kibahati mbaya duniani, ila ulikuja kwa mpango na kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Wanaweza wakafanya vikao, lakini Mungu atakujulisha vikao vyao. Wanaweza wakaamua matakwa yao, lakini Mungu akaamua jambo jema juu yako. Kuna watu wanaweza wakafitini yale ambayo umebeba, lakini Mungu anaweza kuyapangua mafitina yao, alafu akaleta mema. Hautokaa kunyenyekea mtu, hautokaa kuogopa mtu, hautokaa kuwa na wasiwasi na mtu. Utaishi kwa kujiamini, utaishi kwa kuona ya kwamba ninaweza kutekeleza mambo ambayo Bwana alizumunia mimi niyatekeleze. Hata kama wako ambao watatengeneza mabaya, wataweka skendo, wataweka vyovyote, lakini Mungu atakupeleka mahali alitaka wewe uende kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi, muogopeni yeye anayeweza kuua roho pamoja na mwili, lakini msiogope yeye aweze kuua mwili tu, bali ogopeni yeye aweze kuua roho na nini? Halo? Mungu akiwa hakimu wa mtu wa maisha yake, uhakimu wa Mungu unaanzia rohoni unaenda mpaka mwilini.
Watu wanaweza wakaloga mwili ukapigwa na magonjwa, wanaweza wakaloga mwili ukapata homa ukaumwa, wakaloga mwili lakini wasiweze kuloga roho. Wanaweza wakaloga mwili leo, kesho Mungu akisema inatosha, mwili wako utakuwa sawa sawa kwa jina la Yesu. Kwa maana hakimu wa kweli ni Mungu peke yake. Halo? Wanaweza wakaamua mabaya kwenye mwili, lakini hawezi kuamua mabaya kwenye roho yako. Ukiweza kujua na kuogopa awezaye kuua mwili na roho, hapo umefaidika, hapo umewina. Hakimu namba 2 wa maisha ya watu, popote ukaapo, popote unapoishi, ni muda. Ukiweza kujua kwamba yuko hakimu wa maisha yangu ni muda, hutokuwa na wasiwasi, hutokuwa na pressure. Si kama naelewa vizuri? Ukiwa na uhakika wa muda kwenye maisha yako, hutokuwa na wasiwasi, ukijua kwamba muda wangu bado upo. Kuna mambo yataamuliwa ndani ya muda nilio nao. Kuna mambo yatatokea katika muda nilio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani amejua siri ya hakimu wa watu ambao ni muda, akaingia kwenye akili za watu, akaharibu akili zao, akaharibu mawazo yao, akaharibu fikra zao, wakizania wamechelewa, wakakuta wanapoteza hatima zao za kesho. Hello? Yuda akahisi amechelewa kupata fedha. Yuda akaona amechelewa kutajirika. Akaona njia sahihi ya kutumia ili atajirike, ili apate fedha kwenye maisha yake ni kwenda kumuuza Yesu kwa vipande vya thamani. Hello? Baada ya kumuuza Yesu akakamatwa na wale Wayahudi. Aliposhikwa, Yuda alikaenda akaumia moyoni mwake baada ya kuona lile ambalo alitegemea sivyo lilivyokuwa. Akaenda akajinyonga kwa sababu ya jambo lililotendeka. Akasema, laiti ningejua. Laiti nini? Muda umepoteza hatima ya mtu. Muda unaweza kupoteza kusudi la mtu. Kama utakaa sawa sawa na kuamini kwamba Mungu amekupa muda wa maamuzi kwenye maisha yako, utajikuta unapoteza vitu vikubwa ndani ya muda ambao bado hujapotea. Hello? Hello? Unahitaji ufike mahali ujue kwamba unao muda wa kuweza kusurvive, kwamba bado unao muda wa kuweza kufanya vitu, bado unao muda wa kuweza kutatua yale ambayo unayaona hayajatatuka. Lazima ufike mahali ujue ya kwamba bado ninao muda. Hutaweza kujua muda, hutaweza kufika kwenye maono yako, hutaweza kufika kwenye kusudi lako, kwa sababu haujui muda. Hello? Waefeso anasema iweni watu wa kuukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni zama za uovu kuliko mwanzo. Hello? Anasema iweni watu wa kukomboa nini? Wakati. Jambo lolote unalolitenda, komboa wakati, ukijua wakati wa sasa ni wa hatari kuliko wa mwanzo. Hello? Hello? Lolote unaliona baba, lipe muda. Lipe nini? Lipe muda. Ukilipa muda italeta matokeo. Hata Mungu alikuwa na kikomo cha kuiumba dunia. Kwa nini la kwako lisiwe na kikomo? Tatizo tunahisi kwamba muda ni mkubwa, kumbe muda ni mdogo. Hello? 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 Sara akamwambia mmewe kwamba muda unakwenda, tujazaa. Tazama mali tunazo, ni watu wakubwa, tunazeeka sasa. Fanya mpango, nenda kwa kijakazi, muingilie, ulale naye ili apate mimba, uwe na mtoto. Abraham kwa kuona amechelewa, kwa kuona amepoteza muda, kwa kuona muda umekwenda, akaenda kulala na mjakazi. Baada ya hapo Mungu akachukia, akamwambia Abraham, sikukutuma ila nilikuahidi nitakupa mtoto. Na baada ya miaka baadaye mingi kupita, ndipo Abraham akawa anamwambia Bwana, tazama siku zangu zinaenda na yule Ishmaeli umemkataa. Je, niambie nini utakaonitendea? Bwana akamwambia, kwa sababu niliahidi muda wa kukupa mtoto, katika majira haya haya mwakani nitakupatia mtoto. Kama si rehema za Mungu na kusudi la Mungu ndani ya Ibrahim, Ibrahim angepoteza kupata mtoto wa ahadi anaitwa Isaka.
Ila kwa sababu ya huruma za Mungu, Mungu akasema kwa sababu niliagana na wewe kukupa uzao wa agano nitakupa. Halo? Ngoja nikwambie jambo moja, hakuna muda uliopotea juu ya maisha yako. Hakuna muda uliopotea juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba anasema hivi, nitarejesha ile miaka iliyoliwa na parare na madumado na tunutu. Inamaanisha hakuna muda ambao unaweza kupotewa kwa mwenye haki. Muda wote ambao utawaliwa na madumado na tunutu, anasema nitarejesha. Nini maana yake anaposema nitarejesha ile miaka iliyo na parare, madumadu na tunutu? Ni kwamba hiyo miaka haijapotea. Haijapotea. Jambo lolote unalolifanya ndani ya muda haliwezi kupotea. Haliwezi kunini? Jambo lolote unalolifanya ndani ya muda haliwezi kupotea. Wala haliwezi kufa. Kwa sababu lipo ndani ya nini? Ndani ya muda. Tambua muda Mungu aliyokupa. Elewa nini cha kufanya ndani ya huo muda. Shika wala vizuri. Watu wengi hawaelewi muda Mungu aliyowapa na hawatambui cha kufanya ndani ya huo muda. Leo anza kuelewa muda Mungu aliyokupa. Anza kufanya Mungu anachotaka wewe ufanye. Mtu yeyote ana muda wake. Unapoona linatokea jambo lolote, ni lazima uelewe bado una muda wako. Yusufu alipoingia gerezani hakuona kama amepotea, hakuona kama amechelewa, aliona katika muda wangu ninatakiwa nikae gerezani. Ndio maana alipokaa gerezani, Biblia inasema Yusufu akafurahi kwa maisha ya gerezani. Mpaka kufikia Yusufu anatafsiria watu ndoto. Alimaanisha aliridhika na muda aliokuwa nao wa gereza. Shika vizuri. Shika vizuri. Kuna vitu vinatokea katikati ya muda wako na wewe unafika mahali unavikataa. Ah, hiki sikitaki, hiki sikitaki. Kipo ndani ya muda wako. Ni lazima kitokee ndani ya muda wako. Hello? Kuna vitu vinapotokea vinatokea kwa sababu vipo ndani ya muda wako. Hakimu wa tatu wa maisha ya mtu ni imani. Fungua Luka sura ile ya 17. Mstari ule kuanzia wa 11. Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, turehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikiwa walipokuwa wakienda walitakasika, na mmoja wao alipona, kwamba amepona. Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akimshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wala wale kenda wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka uende zako, inuka uende zako, imani yako imekuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema imani yako imekuokoa. Halo? Halo? Bila kuwa na imani, bila kuwa na nini? Hatima yake ya uponyaji isingetokea. Naenda kule kwa makuhani mkajionyesha. Watu wanaanza kukotana. Twende kwa makuhani. Anafika njiani anashangaa mmoja ameanza kupona. Hey, umepona ukoma, hey, tukazane. Wa pili, hey, leo umepona, tukazane. Jioni, Asmani, hey, haya, wewe naye, wewe naye ulikuwa wapi wewe? Ah, na mimi nimepona, twende wa mwisho akawa anakatakata tamaa. Wameona wenzio wamepona wanaendelea. Hakukata tamaa ya kuendelea kuonana na makuhani. Alisema nitaendelea kwenda kwa makuhani ili nipate kupona leo. Haya, hata kama kuna mambo yanaweza leo yametokea kwa wengine, wewe amini la kwako lililo kutokea. Amini la kwako lililo kutokea. Na ninatangaza jioni ya leo, imani yako inaenda kuzaa matokeo. Imani yako inaenda kuzaa baraka. Imani yako inazaa uponyaji. Imani yako inazaa ndoa. Imani yako inazaa utajiri. Imani yako inazaa duka. Imani yako inazaa mafanikio. Imani yako inazaa nyumba. Imani yako inaleta visivyowezekana viweze kutokea. Sema fire.
Wanahitaji kuwa na imani leo. Hawahitaji kuwa na vitu vingi, wanahitaji kuwa na imani leo. Hata kama unaingia katika madhabahu, kuna jambo unaliona halijakaa sawa, lakini unaanza kuamini ya kwamba leo nimekanyaga, ninaona muujiza kwa jina la Yesu. Nimepokea kwa damu ya mwana kondoo, nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Imani yako itaenda kufanya sawa sawa na vile ulivyoamini moyoni mwako kwa jina la Yesu. Leo nitatamka juu ya watu kwa jina la Yesu, na imani yao itaenda kuthibitisha, imani yao itaenda kuthibitisha. Kuna mambo Bwana anataka kuthibitisha jioni ya leo, lakini ni kwa njia ya imani. Hata kama nikasema leo umepokea uzima, kama moyoni mwako una mashaka usema hivi uzima wenyewe uko wapi? Mbona kama bado naendelea kutetemeka tetemeka? Unaposema pokea uzima, unasema ndio nimepokea, ndio nimepokea. Ya, hata watu ambao waliletwa wamepooza na vitanda vyao, Yesu aliwaambia inuka, jitwike godoro lako. Kama yule mtu angekuwa na mashaka ya kwamba sijapona, asiweze kujitahidi kuinuka, angebakia kwenye godoro lake. Lakini aliposema inuka, yule mtu akainuka, akaona amepona, akaona amekuwa mzima. Leo ninatamka kwa jina la Yesu, pokea uzima maisha yako, pokea uzima maisha yako. Amini kwamba imetokea, amini imekuwa, amini imepokea, amini imekuwa yako. Hebu sema amina. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kuna watu wanapokea uponyaji wao, uzima wao, nuru yao, mafanikio yao. Sema amina, sema fire. Fungua kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 10. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 10. Sura ya 10 na mstari wake kuanzia wa 11 sema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Sema hatatahayarika. Kila amwaminie hataogopa. Kila amwaminie hatakuwa na mashaka. Kila amwaminie hatotahayarika, hatakuwa na wasiwasi. Yani kila amwaminie ataamini imekuwa. Yani kila amwaminie ataamini imetokea. Hatakuwa na kutahayarika. Hata kama wako watu ambao watataka kumtayarisha, yeye atasema nimeamini tu. Yeye atasema nimeamini tu. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa haoni toka kuzaliwa. Siku ambayo alipona, makuhani wakamuita, wakamwambia tueleze habari ya uponyaji wako. Akasema yupo mtu ambaye aliniambia kuanzia leo umekuwa mzima. Wakamwambia hapana, je, ni yule mwenye mapepo? Je, ni yule mzinzi? Je, ni yule malaya? Akasema hapana, mimi ninachojua aliniambia simama na uende, aliniambia umepona, aliniambia mzima. Alichokiamini ndicho alichopokea, alichokiamini ndicho kilichotokea, alichokiamini ndicho kilichozaliwa. Sema fire! Leo kwa imani yako Mungu anakuinua viwango. Leo kwa imani yako nasema unapiga hatua. Leo kwa imani yako nasema unaenda viwango vingine. Nasema kwa imani yako unanyanyuka. Sema amina. Kuna watu wanapokea imani zao, kuna watu wanapokea sawa sawa na imani yako, sawa sawa na imani yako. Nasema pokea, nasema pokea. Yule anayeumwa apokee uzima, yule kule nyumbani, yule kule hospitali, ninaamuru uponyaji kwake, ninaamuru uzima kwake. Sema Yesu, kwa jina la Yesu. Unajua hapa tunabidi tukakupiga operation. Umekuja katika madhabahu ya Bwana, tunasema hakuna operation. Unapoondoka unasema mimi ni mzima, wala operation hakuna. Na hata madaktari wakikuona wakisema sasa operation, unaambia hapa hakuna operation. Je, mimi nafanana na operation? Wanakuambia ufanane. Haya, unawauliza mimi nafanana na operation? Wanasema ufanane. Imani yako itazaa mema, imani yako itazaa matokeo. Nami natangaza jioni ya leo, sawa sawa na imani yako, anza kupokea kwa jina la Yesu, anza kupokea kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea. Haya.
Ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote wenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Yaani mauti inaokoka kwako, presha inaokoka kwako. Kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka. Wa 14. Basi wamwiteje yeye? Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wamhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mzuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Anasema mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Leo kuna neno linakuja ndani yako kwa jina la Yesu. Linaanza kuumba imani jioni ya leo. Linaumba imani jioni ya leo. Maana chanzo cha imani ni kusikia. Jioni ya leo unasikia habari za Yesu, na neno hilo linaanza kuumba imani ndani yako. Sikawa vizuri. Chanzo cha imani nini? Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Halo? Pasipo kusikia. Sasa leo unasikia, kwa nini ushinde kuamini? Sika naelewa vizuri. Sika naelewa vizuri. Halo? Halo? Soma kitabu kile cha Luka. Fungua kitabu kile cha Luka. Luka sura ya 7. Nani nisomee? Luka sura ya 7. Luka sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ngoja nisome. Mstari wa kwanza hadi wa 10 nasema, alipokwisha kumaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, alipoingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini. Nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akageuka mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Fikiria mtu anatuma wajumbe, nendeni kwa Yesu mwambieni mtumwa wangu ana hali mbaya. Walipoenda wakamwambia Yesu, mtu huyu ametutuma, lakini anastahili kutendewa hivi kwa sababu alitujengea sinagogi, anastahili kwenda, wewe uende nyumbani kwake. Yesu akasema okay, twende. Wakati Yesu anaenda, wanakuja wajumbe wengine wanamwambia, stop. Akasema amesema hivi, yeye ni mkuu juu ya watumwa. Huwaambia watumwa nenda na wanaenda, njoo wanakuja, fanya wanafanya. Kwa hiyo wewe sema tu neno ili mtu wangu apate kupona kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu aliposikia yale maneno akamchoma moyo, akayapenda, akafurahi, akageukia mkutano akasema, jamani, katika Israeli yote sijaona mwenye imani kubwa namna hii. Watu wanaondoka, wakati Yesu anaongea wale watumwa wanarudi zao. Yesu hakusema neno, wakati wanarudi walipofika wakati yule mtumwa ni mzima, amepona. Mtumwa amenini? Biblia inasema saa ile ile, majira yale yale Yesu aliporudi mtumwa alipona. Sema tu neno. Sema tu neno koko lipo. Halo, imani kubwa ya namna gani? Sema tu neno. Halo, neno lako tu litafanya kitu kule. Neno lako tu litatenda kitu kule.
Sio kwamba Mungu hawezi kutenda leo. Tatizo wanaotaka kutendewa viwango vyao vya imani ni vidogo. Amini. Haleluya. Amini ya kwamba imekuwa. Hebu fungua kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na mstari wa kwanza. Nisome kama mpaka.
Wafalme wa Pili sura ya mstari wa kwanza.
Sawa. Aha.
Anasema, Elisha akasema, lisikie neno la Bwana.
Haya. Haya. Aha.
Bwana Mungu asema hivi, kesho panapo sai, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
Haya. Kesho panapo sai, Haya. Kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria.
Aha. Haya. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Elisha akawaambia wakuu na wafalme, amewakuta wamekaa kwenye meza baraza ya ikulu. Nabii akaingia pale kwenye meza ya ikulu, nchi nzima imetapakaa njaa. Biblia inasema watu walikuwa wanakula mavi ya kunguru, wanagawiana mavi ya kunguru. Jamani, kuna mavi haya kidogo, mavi ya njiwa na kunguru wanaitiana. Jamani, kuna kamsosi kamekuja. Halo, wewe leo kakuongea tu mavi ya kunguru, wewe alikuwa anayatamani yale. Yaani kuna mtu akianguka mwenzie kashawa hapo hapo kayabeba. Njaa. Alafu mtu mmoja anaitwa Elisha, nabii mmoja, mtu mmoja wa familia fulani, ka familia kaja karibu, alipoingia pale ikulu, milango ikafunguka. Akamwambia, vipi mfalme? Mfalme yuko safi. Akamwambia, sikiliza, kesho panapo majira haya chakula kitauzwa. Biblia inasema mtu ambaye alikuwa anategemewa na mfalme kwa ajili ya vita akainuka akamwambia, wewe nabii, kesho hakuna chakula, labda Mungu afungue madirisha mbinguni, labda ndio chakula kitatoka. Akamwambia, sikiliza, kwa sababu ya